Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya uteuzi wa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo amemteua jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jaji Semistocles Kaijage kuwa mwenyekiti wa tume hiyo kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia tarehe 20 Disemba mwaka huu 2016. Mheshimiwa Jaji Kaijage anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jaji mstaafu Damian Lubuva ambaye muda wake wa kuwa mwenyekiti ulimalizika rasmi mnamo tarehe 19 Disemba mwaka huu 2016. Aidha, Mheshimiwa Rais pia amemteua Mheshimiwa Jaji mstaafu Hamid Mahmud Hamid kuendelea kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kipindi kingine cha miaka 5 kuanzia tarehe 20 Disemba mwaka 2016 baada ya kumaliza muda wake wa kipindi cha kwanza cha miaka 5 mnamo tarehe 19 Disemba mwaka huu 2016. Mheshimiwa Rais pia amemteua jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jaji Harold Reginald Nsekela kuwa kamishna wa maadili katika Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia tarehe 20 Disemba mwaka huu 2016. Mheshimiwa Jaji mstaafu Nsekela anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jaji mstaafu Salome Kaganda ambaye alistaafu utumishi wa umma tarehe 10 Disemba mwaka huu 2016. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais amewateua majaji wanne wa Mahakama Kuu kuwa majaji wa Mahakama ya Rufani kuanzia leo tarehe 22 Disemba kama ifuatavyo: Mheshimiwa Jaji Dr. Gerald Ndika, Mheshimiwa Jaji Jacobs Mwambegele, Mheshimiwa Jaji Rehema Kiwanga Mkuye na Mheshimiwa Jaji Sivangilwe Sikalalilwa Mwangesi. Wateule wote hawa wataapishwa hapa Ikulu kesho saa 3 asubuhi tarehe 23 Disemba mwaka 2016. Asanteni.